Shukuru Mungu kwamba sisi viongozi wetu tangu yule wa kwanza Nyerere aliyeshiriki katika kuzalisha muungano huu na wale wote waliomfuata hawajafanya ubabe wa kuwadharau viongozi wa Zanzibar. Wamewapa heshima inayostahili na serikali ya Zanzibar inaendelea vizuri na bunge lake, wanatunga sheria zao wenyewe, wanatoza kodi zao wenyewe, wana mahakama zao wenyewe, hamna tatizo. Wanaendelea kama walivyokuwa kabla ya muungano. Hiyo ndio imetuimarisha, imetupa nafuu zaidi. Mkiwa nchi mbili na mna jeshi moja linachukua vijana kutoka nchi zote mbili, ni uzito mkubwa kwa upande wa kiusalama. Ndio maana tuliweza kumshinda Idi Amin kirahisi alipotuchokoza. Alikuwa na jeshi letu ambalo lina Wazanzibari ndani yake na Watanganyika ndani yake, likampiga Amini mpaka akatoroka nchi akaenda kuishi uhamishoni. Hilo ndio kubwa la kuzingatia kwamba umoja ni nguvu. Kiswahili kina Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ndio hiyo nguvu sasa ndio inatupa hamasa au inawapa viongozi wetu hamasa ya kuendelea kuwa pamoja. Mkiwa nchi mbili na mna jeshi moja linachukua vijana kutoka nchi zote mbili, ni uzito mkubwa kwa upande wa kiusalama. Ndio maana tuliweza kumshinda Idi Amin kirahisi alipotuchokoza. Alikuwa na jeshi letu ambalo lina Wazanzibari ndani yake na Watanganyika ndani yake, likampiga Amini mpaka akatoroka nchi akaenda kuishi uhamishoni. Hilo ndio kubwa la kuzingatia kwamba umoja ni nguvu. Kiswahili kina Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ndio hiyo nguvu sasa ndio inatupa hamasa au inawapa viongozi wetu hamasa ya kuendelea kuwa pamoja. Sasa unaweza ukadumu milele na milele. Nifafanue kwamba ile sheria iliyopitishwa na bunge, mimi nikiwa katibu wa bunge, inasema maneno yake yanasema nchi Jamhuri ya Tanganyika wakati ule, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar vinaungana kuanzia siku ya muungano tarehe 26 Aprili mwaka 64 na mpaka milele, ni maneno ya Kiingereza, and forever after, yaani milele na milele. Hiyo sheria ilitutakia mema kwamba muungano wetu udumu milele na milele. Na bahati njema Mungu akatujalia tujitahidi tusivunje muungano wetu, uendelee kuwepo. Wito ni mmoja tu, hakuna zaidi ya hapo. Hakuna zaidi ya hapo. Nyie vijana na vijana watakaozaliwa baadaye, kazi yetu ni moja tu, tujitahidi kulinda muungano. Kuwepo kwa amani ndio kumetufikisha hapa tulipo. Kungekuwa na mapigano na mizozo mizozo, tusingefika. Amani, tambua kwamba ni kuwepo kwa amani ndio kumetufikisha hapa tulipo. Ndio kumetupa utulivu uliopo ndani ya nchi, hakuna mizozo mizozo. Si kwamba watu wataishi bila matatizo ya hapa na pale. Muungano wetu umekuwa na matatizo madogo yanaitwa kero za muungano. Nadhani mmelisikia hilo neno, kero za muungano. Lakini zimeweza kutatuliwa kwa mazungumzo ya kirafiki na kidugu baina ya pande zote mbili. Kero za muungano, mimi nimekuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, na ofisi ya waziri mkuu ndio inahusika na mambo ya utawala wa kiserikali. Kwa hiyo tunajua kwamba kulikuwa na kamati tangu muda wote kumekuwa na kamati za kiserikali baina ya bara, baina ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Kuna yani inaweka wajumbe kutoka serikali ya muungano ambayo ndio inatawala bara na wajumbe kutoka serikali ya Zanzibar. Likitokea jambo wanalizungumza na wanazungumza namna ya kuliondoa hilo tatizo. Halafu wanatoa taarifa kwa viongozi wenye mamlaka ya kuamua. Na siku zote huwa wanatoa taarifa viongozi hao wenye mamlaka Nasema tulikuwa na tatizo hili tumeshaliondoa, tumekuwa na tatizo hili tumeshaliondoa. Hiyo ndio imesababisha kuwepo kwa amani na kutokuwepo kwa migogoro ambayo ingetuletea matatizo katika uendeshaji wa muungano wetu. Mimi ushauri wangu wa mwisho kwamba tuendelee na jitihada za kuulinda muungano wetu, uendelee kuwepo na uendelee kuwepo katika hali ya utulivu na amani kama ambavyo imekuwa kwa miaka yote.